Naam, Waziri wa Utumishi wa Umma Margaret Kobia amehimiza kuwepo mafunzo yanayozingatia maadili katika taasisi za elimu ya juu. Kobia ambaye alisema haya katika chuo kikuu cha St Paul huko Kiambu, alisema kwa sasa dunia inakabiliwa na changamoto kadhaa kama vile mabadiliko ya hali ya anga, umaskini na ukosefu wa ajira ambazo zinahitaji wataalamu katika kutafuta suluhu.
Ilikuwa hafla ya mahafali ya 30 katika chuo kikuu cha St Paul ambapo wanafunzi wengi zaidi wa shahada ya uzamifu walifuzu pamoja na mahafala wengine. Hafla hiyo ilihudhuriwa na waziri wa utumishi wa umma, masuala ya vijana na jinsia, Profesa Margaret Kobia, ambaye aliwapongeza waliofuzu akitaja haja iliyopo ya kutumia maadili mema katika kukabiliana na changamoto kama vile mabadiliko ya hali ya anga, umaskini, magonjwa na baa la njaa ambazo zinakumba ulimwengu kwa sasa.
We are facing phenomena known as value-based deficiency. It is unfortunate to question the quality of graduates that some institutions introduce into the world, into the job market, who lack strong ethic values.
Maoni sawa na hayo yalitolewa na wanenaji wengine ambao walikariri haja iliyopo kwa taasisi za elimu ya juu kuianisha kozi zao na mahitaji ya soko la ajira na kuzingatia zaidi uvumbuzi kwa manufaa ya ulimwengu wa siku za usoni.
The world we live in today is not only in need of innovative and competently trained graduates.
Strengthens lower academic programs and contributes to national, regional, and global development.
But are also well grounded in ethics and moral demands that make for the wisdom in life.
Nikiripotia Dira ya Magwiji, jina langu Sarafina Robi.